Who is in Mombasa County. Chanji.
Well, it is a very good morning from the port city of Mombasa. Indeed, we are here at the Tononoka Social Hall. And as you can see, those are members of the public, rather Kenyans, who trooping in to just make sure they've registered, then participate in today's activity. People have been coming here for the past 1 hour, and maybe just allow me to get some of the reactions from these people who continue to get in, as currently they're being entertained with a coastal rhythm. Karibu tu, labda tuanze na majina yako, unaitwa nani, umefika hapa saa ngapi, na hii shughuli ulisikia vipi?
Mi naitwa Martin Bolo toka Mombasa County, sub county ya Changamwe. Hii shughuli tuliweza kusikia ambapo ilikuwa imekuwa published kwamba siku ya leo ni siku kaunti zote Kenya nzima wanakuja kuangalia ile impeachment process ya Deputy President wetu wa Kenya Bwana Gachagua. Sisi kama wapwani, watu wa Mombasa, tumejitokeza hapa kutoa msimamo wetu ambao wale viongozi wetu wa pwani watapeleka pale bungeni siku ya Jumanne ili wajue msimamo wetu kama watu wa pwani.
Sasa sitaki, sijui msimamo wako nao ni upi?
Mimi kibinafsi naona kwamba ni hoja nzito. Kenya inastahili kuwa kitu kimoja. Hakuna mtu mmoja ambaye anastahili kusimamisha Kenya. There's no one who is above the law. Kama sheria inasema kwamba the deputy presidency anaweza kuwa impeached, so be it. If the allegations on the ground kama vile nimeziona ziko valid, then I think it should take the course. And this should act iweze kutoa kama precedence kwa wengine wote ambao watakuwa wanashika viti kama hivyo. Na najua tukiwa hivyo we will be a mature country. Right now many Kenyans are suffering. Watu wanatafuta ma school fees, youths have challenges, the Gen Z. Watu wanataka development. Na tumeona kwamba ikiwa itaendelea hivyo akiwa hapo, kutakuwa hakuna mambo mengi ambayo yatafanyika. You want peace, you want unity, you want continuity. The government cannot work. The executive cannot work if the deputy ana insubordinate. So we want things kuwe clear na kwamba ikiwezekana ndugu yetu tutampeleka nyumbani vizuri akachunge ng'ombe. Asanteni sana.
Nashukuru kaka, kila la heri. Sogea kidogo tu hapa, majina yako nani?
Majina yangu naitwa Agricola Mwawasi.
Ongea kwa sauti dada, ni kama si wakati wa corona huu.
Okay, kwa majina ninaitwa Agricola Mwawasi, natokea Mombasa County, Changamwe Sub County. Na tumekuja hapa, tumeletwa na shughuli ambayo tumesikia katika gazeti la kitaifa kwamba ni ya ku muimpeach Deputy President ambayo ni Riggy G. Na msimamo wangu kama mimi mwana Changamwe ama kutoka Mombasa County ni kwamba tumekuja ukweli ubainike, kwa sababu kama kweli Bwana Gachagua makosa yatamfika, ni kwamba aende nyumbani, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria. Yeye ni mwananchi kama mimi. Kwa hivyo wananchi wa Kenya wameteseka sana, kwa sababu maisha yameharibika, na tukiangalia mambo mengi yale yametolewa katika zile vipengee, zimeonekana kwamba Bwana Gachagua amependelea sana kabila moja, ambayo hilo kabila amependelea ni kabila lake la kutoka Murima. Asante.
Nashukuru, wacha tupate maoni pia hawa kwa haraka tu.
Kwa majina naitwa Paul Tocho. Nimekuja hapa kwa leo hii mjadala ya leo. Mimi kibinafsi imenifurahisha sana na nimekuja kutoa maoni yangu na kuparticipate kwa hii mambo kwa sababu leo ndio siku Simba anaoshwa.
Unasema Simba anaosha, si Diamond huyo, sio? Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Leonard, mimi ni mkaji wa Mombasa County na nimefika ili nijumuike na wenzangu wa Kenya wenzangu, kwa sababu yale ambayo tunaona inaendelea katika taifa letu la Kenya si jambo nzuri na si jambo la kufurahikia, kwa sababu Mkristo yoyote kama anazungumzia kabila, mimi sioni kama kuna hatia, kwa sababu kama Yesu Kristo mwenyewe aliregeshwa mlangoni mwao akahesabiwe na wana wa Israeli, Gachagua akizungumzia kabila lake si hatia. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Gachagua sijaona kosa, ikiwa Mheshimiwa Gachagua allegations zinatokea za kwamba kwa miaka 2 amepata mali ya zaidi bilioni 5. Je, Mheshimiwa Rais yeye amepata ngapi? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais yeye zile vitu ambazo zinasumbua Wakenya ndio inafaa aweke mbele. Leo hii ukienda hospitali ukiona hilo kitu ambayo ameleta SHA hakuna pesa.
Lakini tunaletewa hoja ambaye haisaidii Mkenya wa kawaida. So sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, kama yeye kweli ni mcha Mungu, kama yeye kweli anatakia Wakenya waishi kwa njia ya sawa, aangalie zile vitu zinagandamiza Mkenya wa kawaida. Lakini hii siasa nane ya kuja kutudanganya huyu mbaya huyu mbaya, na yeye ndiye alimchagua wakati aliona huyu ndio kiongozi anaweza tembea na yeye, aliwacha Kindiki kwa sababu alijua Mheshimiwa Kindiki alipigiwa kura na wale wabunge wakaona Kindiki ndiye anaweza kuwa naibu wake, lakini aliona yule mtu ambaye anaweza pora pamoja na yeye ndiye ameona huyo ndio kiongozi wanaweza kutembea pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja kusema Mheshimiwa William Ruto na Gachagua waende nyumbani.
Naam, nashukuru kabisa. Tupate labda tu maoni ya moja. Kuna kundi la kina mama ambalo limelivamia hapa kama nzige tu, mmoja kwa sekunde 30 tu kutoa maoni yako, tukianza na majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Purity Mwanzi, ni mkaaji wa eneo la Changamwe, ama kwa majina ya siasa naitwa Mnoko. Mimi langu maoni yangu ni kusema ya kwamba Gachagua aende nyumbani. Kwa nini nasema Gachagua aende nyumbani? Kiongozi ni yule ambaye hufanya kazi na mwenzake. Kama umechaguliwa na umechaguliwa na mwenzako yuko juu yako, wewe unafaa rais vile yuko na Gachagua, Gachagua anafaa kuwa yeye anafuata nani? Anafuata maagizo ya nani? Ya rais. Ukiangalia yeye Gachagua mambo yake ni kombokombo, afanye kazi vile wananchi walivyomchagua. Yeye anafanya kazi kulingana na vile watu wa mlima wanavyosema, si vile wananchi wanavyosema.
Sasa wanaelezewa kuwa muda wetu umetamatika, labda tutaongea na nyinyi baadaye baada ya mama Mnoko kuzungumza. There you have it. Those are just reactions from Mombasa residents concerning today's activities, which is the public participation concerning the impeachment motion of Deputy President William Ruto. From Mombasa, I'll be taking you over to the Bomas of Kenya in Nairobi, where my colleague